Jua.
Anasema Qur'ani haijakamilika kisayansi kwa sababu inasema jua linazama matopeni, kwenye jua hakuna mvua, mvua ipo duniani.
Aha. Sasa hii yani mfano tu wa kawaida.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Suleiman Mbogo. Leo bado tunaendelea na somo letu. Somo letu kubwa leo ni kuhusiana sana na sayansi inayothibitisha kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani. Tunajua kwamba kwa Wakristo msalaba ndiyo alama ya ukombozi wetu, na kwamba watu tumebebewa dhambi zetu, watu tumeokolewa kutokana na dhambi kwa kupitia msalaba ambao Yesu Kristo alikufa juu yake. Lakini tupo na ustadhi hapa ambaye leo anataka tuthibitishie kisayansi kwa maandiko kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani na wala msalaba sio alama ya ukombozi, ni alama ya kwenda jehanamu. Ustadhi, habari ya leo?
Salama. Habari za tangu masiku yaliyopita.
Habari ni nzuri kabisa. Salamu alaikum.
Wa salam. Naam. Leta habari.
Okay. Tumekuja hapa tunataka kujua hasa kuhusiana na hilo, hasa uhalali wake. Unatuambia wewe Qur'ani ni kitabu kilichokamilika, Qur'ani ni kitabu kisicho na mapungufu katika maisha ya kawaida, maisha ya kisayansi ambavyo vinaweza vikathibitishwa kisayansi. Hasa ni nini hasa ambacho huwa kinakupa ujasiri wa kuweza kutamka kwamba Qur'ani ni kitabu kilichokamilika?
Tunapozungumzia kwamba Qur'an ni kitabu kilichokamilika ni kwamba tofauti na vitabu vingine kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameilinda. Kusoma katika Qur'ani sura ya 15 aya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika yeye ndiyo aliyeteremsha Qur'ani na yeye ndiye atakayelinda. Kusoma sura Hijr aya ile ya 9. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anasema katika aya hiyo, anasema inna nahnu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba hakika sisi ndio tumeiteremsha Qur'an na sisi ndio tutakaoilinda. Verily we who have sent down the dhikri, the Quran, and sure we will guard it. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ataigadi Qur'an ili isitokane na corruption ya namna yoyote. Kwa hiyo Qur'ani mwenyewe Mwenyezi Mungu ameahidi.
Lakini kuna kwa mfano tangu tumeanza kufanya vipindi kuna moja ya comment imewahi kuja kwamba mbona Qur'ani imeandika kwamba jua huwa linaingia matopeni, huwa linazama kwenye matope, wakati wanasayansi wanasema kwamba jua halizami popote, halishii kwenye matope. Jua ni sayari, ni nyota iliyojitenga na yenyewe ipo peke yake, wakati dunia na sayari zingine zinalizunguka ile jua. Sisi ilikuwaje Qur'ani iandike kwamba jua linazama kwenye matope, alafu tena hapo hapo tunasema Qur'ani imekamilika?
Vizuri kabisa. Kwanza ni swali zuri, hata mimi comment nimeiona. Nadhani comment ya kwanza katika ile somo ambayo tumetoa ni comment ya kwanza. Ile comment ni nzuri. Na kwanza tunapozungumzia science, science ina maana kwamba a particular branch of scientific knowledge. Kwanza ni tawi la ujuzi wa kisayansi, lakini pia sasa tunaambiwa ni ability to produce solution in some problem domain, kwamba ni uwezo wa kuzalisha ufumbuzi fulani katika hali fulani ya tatizo. Kwa hiyo sayansi ni kitu ambacho kinafanya ufumbuzi, na kuna bwana mmoja anaitwa Albert Einstein. Albert Einstein anasema katika falsafa yake, huyu sio Muislamu lakini ameisoma falsafa ya Qur'an, akasema science without a religion is lame. A religion without science is blind. Let us study the Quran and science and analyze that whether the Quran and science are compatible or incompatible. The Quran is not book of science but the book of science. Kwa hiyo anasema kwamba sayansi bila ya dini ni sawa na mtu kuwa mlemavu, lakini pia dini bila sayansi ni mtu sawa kuwa kipofu. Kwa hiyo unaweza ukawa una dini lakini huna maarifa. Kwa hiyo sayansi inafanya kuondoa problem mbalimbali ambazo uelewa wa mtu wa sayansi na uelewa wa mtu wa kawaida ni tofauti, kwa sababu mtu wa sayansi, na ndio maana muda mwingine kuna kitu tu ambacho kidogo huwa kuna katika video zangu ambazo nimezituma YouTube, nyingine nimezituma katika Facebook, huwa ninaweka neno profesa. Sasa kuna watu wanajiuliza, ina maana kuna mtu alihoji akasema ushakuwa profesa, lakini ile neno profesa ni neno la yani profesa ni Kiingereza, lakini Kiarabu ni ustadhi. Kwa hiyo wanataka watu leo pia wajue kwa mnapojiita profesa afu mtu akashangaa akasema huyu profesa kapewa na nani? Lakini ukisema neno ustadhi maana yake ni profesa. Kwa hiyo nataka kwanza watu leo wasome, kwa sababu sio wasiojua tu Waislamu, hata Waislamu pia baadhi yao hawajui ile neno ina maana gani.
Lakini ninaita kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia science ni kitu ambacho kinaweza kikafafanua kuleta ufumbuzi wa jambo lolote, lakini kupitia science, kwa sababu tupo katika zama za science na teknolojia. Kwa hiyo haiwezekani sisi tuwe nyuma ya science, lazima sisi tuwe mbele. Na sisi Waislamu, zamani kuna wataalamu wana falsafa walikuwa wanasema Qur'ani stood on the time, kwamba Qur'ani imesimama na wakati. Lakini wataalamu wamekuja kugundua kwamba ile neno sio sahihi. Ukisema Qur'ani imesimama na wakati sio sahihi. Wakaja wakagundua wanafalsafa wa sayansi, wakaja wakasema Qur'ani stood the test of time, kwamba Qur'ani ndio kipimo cha wakati, kwa sababu Qur'ani inakuja wakati yani Qur'ani wakati ishatangulia, wakati ndio unakuja nyuma, na ndio maana Qur'ani imeutangulia wakati, kwa maana kuna baadhi ya vitu ambavyo havijagunduliwa Qur'ani imevieleza, watu baadaye ndio wanagundua. Kwa hiyo si kuna mambo ambayo tumeyagundua, lakini kuna mambo bado Qur'ani imeyazungumza na bado hajagundulika. Tutakuja kuyazungumza baadaye ambao bado hajagundulika. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuzungumzia jambo kwa mfumo wa Qur'ani. Kwa hiyo katika comment ile tumeona kwamba kuna mtu ameuliza akasema Qur'ani haiwezi kuwa imekamilika kwa sababu kuna aya inazungumza kwamba Qur'ani kwamba jua
Huwa linazama matopeni.
Kwa hiyo hiyo aya ipo.
Na ni kweli kuna aya hiyo imezungumza.
Lakini sasa nataka niitolee falsafa. Ni katika Sura Kahfi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mfalme mmoja anaitwa Dhulqarnain. Huyu alikuwa amezunguka, ni miongoni mwa wafalme ambao wametembea karibu dunia nzima. Sasa ukisoma katika ile aya, Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hatta idha balagha maghriba shams wajadaha taghrubu fi aini hamiat wa wajada indaha qauman. Until when he reached the setting place of the sun, he found it setting in a spring of black mud or hot water, and he found near it a people. Kwa hiyo aya hii inasema hata alipofika machweo ya jua, alikuta jua likizama katika matope au katika chemchemi yenye matope meusi. Sasa hapa Qur'ani inapozungumza jambo, na tutakuja kueleza katika vipindi vingi tu, huwa inaeleza jambo ambalo haiwezi kazungumza kitu ambacho hakina faida. Sasa ukisoma hii aya, wataalamu ndio wamegundua kwamba mpaka lile eneo limejulikana. Hii pia Qur'ani imegusa jiografia, kwa sababu sehemu ambayo kuna sehemu inaitwa Black City, kuna mji ambao unaitwa Black City, nadhani hata ukisoma katika baadhi ya ramani unaonyesha, na nitaelekeza uipate historia utaipata wapi. Sasa Qur'ani sehemu hiyo ambayo imeitaja, baadhi ya wafasiri wa Qur'ani kuna wengine wameeleza, na ndio maana hata katika fasiri hii iliyokuwa nayo hapa kuna neno imelitaja hii fasiri The Noble Quran, kuna neno baada ile aya aini hamiat, kwa maana anasema pia ni hot water, kwamba ni sehemu pia ya maji moto. Kuna baadhi ya wafasiri wamejaribu kufasiri hilo, lakini unaposema aini hamiati, a black mud spring, ni matope meusi, yani chemchemi ya matope meusi. Kwa hiyo unaposema aini hamiati, aini hamiati maana yake ni hot spring. Kwa hiyo ni maneno mawili tofauti. Sasa Qur'ani ilikusudia nini? Ndiyo leo duniani sehemu ya kwanza kugundulika mafuta ya petroli ndio sehemu hiyo ambayo Qur'ani ilipoint. Kwa hiyo ndio Dhulqarnain wakati anatembea katika pita pita yake akakuta sehemu katika eneo ambalo katika machweo ya jua akaliona jua linazama. Sasa hili nitakuja kuwatoa watu hofu, kwa sababu sehemu hii ndio wataalamu wamekuja kugundua petroli. Anasema katika hiyo aya kwamba hata alipofika katika machweo ya jua alikalikuta jua likizama katika chemchemi yenye matope meusi, karibu yake akawakuta watu. Anasema wawajada indaha qauman, karibu yake akawakuta watu. Sasa leo duniani ndio watu wamegundua. Ukisoma katika kitabu kinaitwa At-Tahriru wa Tanwiru ni Sheikh Muhammad At-Tahir ibn Ashur anasema katika kitabu chake, katika fasili yake anasema qala wa yadhharu anna hadhihi al-ayn min uyuni an-nafti alwaqi'atu ala sahil al-bahri al-Khazar haythu madinatu Bakau wa fiha manabi'u an-nafti al-ana wa lam yakun ma'rufan yawmaidhin. Sheikh Muhammad At-Tahir bin Ashur anasema Anasema katika kitabu chake kwamba baada ya kukuta eneo hilo katika fasili yake ndio akasema kwamba baada ya watu kufika katika eneo hilo, akasema it appeared that the spring of, anasema it appeared that this place, the spring of one of the well of oil located on the coast of the Caspian Sea, where the city of Baku is, and there are oil sources now, and it was not known then at the time. Kwa hiyo eneo hili Sheikh Muhammad At-Tahir ibn Ashur anasema katika kitabu At-Taqrir wa Tanwir, anasema eneo hilo ndio kwa mara ya kwanza watu wamegundua visima vya mafuta. Kwa hiyo ni eneo la kwanza kabisa ambalo ni the first ambao wamegundua visima vya mafuta, lakini eneo hilo lipo katika pwani ya bahari ya Caspian Sea, na hata ukitazama katika ramani, na nitawaelekeza watu ili wapate historia sehemu hiyo. Katika historia inasema Black City, katika eneo hilo la mji mweusi, ilikuwa mwaka 1813 Baku was incorporated into the Russian Empire. Kwa hiyo Russia ndio ilikuwa inamiliki eneo hilo ambayo ilikuwa ni mwaka 1813 under the treaty. Nasema ilikuwa under the Treaty of Gulistan, ilikuwa ni katika utawala wa Gulistan. At the time was a small town of 10,000 inhabitants. The world first well was drilled at Baku in 1847 until 1848 and was soon followed by many, many more. Kwa hiyo mwaka huu mwaka 1847 ndio waliweza kutengeneza viwanda vya mafuta, yani vya kuchimba mafuta, ndio walitengeneza plant hizo za walidrill nini visima vya mafuta na wakatengeneza sehemu ya hifadhi. Kwa hiyo mwaka 1848 ndio sehemu hiyo sasa ikawa ndio mafuta yanapatikana, ndio sehemu ya kwanza, the first oil refining plant, nasema the first oil refining plants were built. Mwaka 1859 ndio ikawa viwanda vimeenea in the city of Sabab, katika mji ambao unaitwa Sabab. Sehemu hiyo walikuwa wakisambaza mafuta asilimia 90. Kwa hiyo Qur'ani ilivyo point katika lugha ya Kiarabu kuna vitu ambavyo vimezungumzwa hapa. Kuna neno hata. Hata katika lugha ya Kiarabu anasema ni end point, yani neno ambalo linaashiria mwisho wa kitu, ambao wanasema ni fi'lu sharti wa jawabu sharti jumlatu hali. Kwa hiyo ni ukiona tamko na hata wanasema ni fi'lu sharti, kwa hiyo na jawabu inakuja kwa sharti hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna asilimia 90 ambao waliweza kupata mafuta. Sasa katika ile comment nimeona kwamba aliuliza sasa inakuwaje kwamba jua lizame katika matope hali ya kuwa kwenye jua hakuna mvua. Nadhani umeona hiyo, hakuna mvua.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa anamaanisha kwamba katika jua hakuna kitu cha aina ya majimaji.
Ndio.
Sasa mimi kuna kitu hapa nataka nimwambie kwamba historia yote, na ndio maana hata Russia imekuwa ni superpower duniani kwa sababu hiyo ilikuwa ni eneo ambalo ilikuwa kuna eneo linaitwa Azerbaijan. Azerbaijan ilikuwa inazunguka eneo lote hilo ambalo mpaka ile Caspian Sea, bahari hata ukitazama katika ramani unaweza ukaiona. Na ili uipate historia hiyo ya Black City na mji wa Baku, kwa sababu Sheikh ameutaja kwamba Al-Madinatu Baku, kwamba sehemu hiyo ndio ambao watu wamegundua visima vya mafuta kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo petroli imepatikana hapo duniani. Na eneo hilo mwaka 1813 ndio Russia ilikuwa ikimiliki eneo hilo. Na ndio maana Russia mpaka leo ni taifa ambalo ni superpower duniani. Lakini historia yake imeanzia. Kwa hiyo Qur'ani imekusudia pointi hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ni sababu ya msingi, kuna kitovu cha mafuta pale. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akapointi eneo. Sasa labda kuna watu wanaweza wakajenga mashaka kama comment inasema kwenye jua hakuna mvua, lakini watu wajue kwamba jua
Anasema Qur'ani haijakamilika kisayansi kwa sababu inasema jua linazama matopeni, kwenye jua hakuna mvua, mvua ipo duniani.
Aha. Sasa hii ni yani mfano tu wa kawaida. Namna alivyoliona jua ile ilikuwa ni tukio la ajabu kwake. Ni mfano leo unaweza leo ukaweka Sufuria hapo ukaweka maji, lakini mwezi ukiwa kule juu unaweza ukauona kwenye chombo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ni tukio ambalo lilikuwa lina aksi kwamba akaliona jua linazama, kama vile baharini, unaweza kuwa baharini ukaona jua linazama.
Ndio.
Haina maana ni jua lipo kabisa linazama, lakini aliona tukio hilo kama la ajabu. Lakini sehemu hiyo Mungu kuna kitu alikuwa na kipointi, na ndio maana historia inaonyesha kwamba ndio petroli imeanza kupatikana hapo duniani, sababu miongoni mwa vitu ambavyo ni sehemu ya uchumi duniani, ni vitu vikubwa. Kwa hiyo Qur'ani ikakipointi kitu kama hicho. Sasa labda niseme kwamba jua pia linatumia hewa,
Okay.
inatumia hewa ya nitrogen, na likiichoma ile hewa, kuna hewa inaitwa helium.
Okay.
Helium ni hewa ambayo ni inactive kiscience, haina harakati. Kwa hiyo hewa ni mfumo wa maji.
Okay.
Kwa hiyo anaposema haitumii, hakuna maji, kwamba hilo jua lenyewe pia linatumia mafuta, kama vile kibatari tu, ukiweka mafuta kitawaka, ikifikia muda kitazima yale mafuta, ile hewa ikiisha, ambayo ikibaki helium. Helium ile ni hewa, kwa sababu wanasema the sun is a star that roughly 4.5 billion years according to expert in astrophysics. Wanasema kwamba jua ni kama nyota nyingine kwa utaalamu wa wanasayansi, ma expert, yani wataalamu hao. Lakini wanasema the sun is an at all stage characterized by transformation of hydrogen atom into helium atom. Theoretical, this present stage should last another 5.5 billion years in the duration of primary stage. Kwa hiyo jua inasema hapo katika hatua ya kwanza, lakini linapotembea linatumia hewa ya nitrogen. Likiichoma ile hewa, hewa ile inabadilika inakuwa ni helium. Helium ni hewa ambayo ni inactive. Kwa hiyo anaposema hakuna maji, kwamba hiyo hewa yenyewe ni mfumo wa maji. Kwa hiyo ndio inasababisha jua liwake, kwa sababu ni mafuta yale. Kwa hiyo unapoichoma ile hewa, ile hewa inakuwa ni helium. Kwa hiyo helium ni hewa ambayo baada ya muda ile hewa ikiisha jua litazimika na ndio kiama kitakuwa tayari. Kwa hiyo wataalamu leo wanajua, labda nionyeshe ni ukurasa gani ambao wanaweza sije kuonekana hayo nimeyatunga tu baada ya hilo swali. Ehe. Ukisoma kitabu hiki cha The Bible, The Quran and Science, ukurasa wa 167 mpaka 68, kama sehemu ambayo ulionukuu, kwa hiyo ilinukuu kitu ambacho kipo. Kwa hiyo kama alivyosema, anasema the sun is at all stage characterized by transformation of hydrogen atom into helium atom. Theoretical, this present stage should last another 5.5 billion years to calculation that allow a total of 10 billion years in the primary stage. Kwa hiyo wanasema jua zipo katika hatua ya mwanzo miaka takriban bilioni 4.5. Lakini wanasema jua litakamilisha mzunguko wake, kwa sababu inapotembea linatumia hewa ya nitrogen, likichoma ile hewa inabadilika kuwa ni helium. Ina transformation hapa inakuwa ni helium. Kwa inapokuwa helium, maana yake ile hewa kadri inavyoenda, jua inapotembea, jua lile hewa inapungua, inabadilika, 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 ikiisha jua linazimika. Kwa hiyo wanasema wanasayansi wanasema jua itakamilisha mzunguko wake, yani mwendo wake miaka bilioni 10. Ikifikia hapo itazimika. Kwa hiyo kwa maksimamu ambao wametathmini ile hewa iliyopo na muda ambao uliokaa na itakamilishwa kwa muda gani. Kwa hiyo inalazimika kumaliza tena miaka bilioni 5.5 ili kamilishe mzunguko wake wa miaka bilioni 10 jua litazunguka.
Okay.
Na miongoni mwa sayari zilizofanana na jua, kwa sababu jua sio moja.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa wanasayansi sio moja, majua yako mengi kwa mujibu wa sayansi.
Jua sio moja. Okay.
Kwa hiyo ndio maana wanasema in the star of this kind, kwamba kwa nyota za mfumo huu, yani na mfano huu, kwa maana jua sio haliko peke yake, yapo majua yako mengi tu.
Okay.
Kwa hiyo nimeweza kunukuu kwa sababu isije kaonekana kwamba nimebuni hayo, kwa sababu swali limeulizwa leo na nimetolea majibu, na majibu yameandikwa, na huyu aliandika sio Muislamu, kipindi hicho kinaandikwa kitabu, alikuwa ni Mkristo.
Okay.
Maurice Bucaille, huyu ndiye amekusanya mambo yote ya kisayansi. Na ndio maana mimi ninaposema kwamba Biblia haikubaliani na sayansi, na ndio maana ukisoma historia inaonyesha wapo baadhi ya wanasayansi waliwahi kuuawa walipotangaza mambo ya kisayansi.
Okay, yes.
Kina Galileo waliuawa na viongozi wa kanisa waliua kwamba hao nyinyi mnamkufuru Mungu, ni kwamba wao hawakubaliani na masuala ya kisayansi.
Yes.
Kama mimi labda ninavyoweza kueleza kwamba Biblia haikubaliani na sayansi, kwa sababu hata baadhi ya wanasayansi mbalimbali ambao walitoa uvumbuzi kwa miaka karne za mwanzo, kina Galileo waliweza kuuawa na kanisa kwa sababu walionekana wanakufuru.
Baada ya kusema dunia inalizunguka jua.
Wakaonekana wanakufuru. Lakini ni kwamba labda mfano tu kwa watu ambao wana maswali kama swali.
Ulizwa leo kwamba inakuwaje jua limezama chini ya matope, na ndio naeleza mfumo gani Zulkarnain aliona. Nikasema ile ilikuwa ni tukio la ajabu. Kama vile leo tu unaweza ukaa huko baharini lakini ukauona mwezi unazama baharini mpaka unazama unauona, haina maana mwezi uko pale. Kwa hiyo sasa mzunguko wa jua, na nitaeleza kwa mujibu wa hadithi ya Mtume swalla salam. Kwa hiyo mfano tu wa kawaida, tukienda katika kitabu cha Yoshua sura ya 10, nitaanzia ya 12.
Biblia.
Biblia hiyo. Sasa nataka hebu nitolee mfano ili kwamba mtu ambaye anaweza akaona jambo la ajabu sana kwa kauli iliyozungumzwa na Qur'ani, hebu aipe ajabu na hii kauli ya hapa. Atasema ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo. Hapa Yoshua alikuwa katika vita, ambao katika Qur'ani anaitwa Yusha bin Nun, katika Uislamu tunamtambua.
Okay. Okay.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika hiyo, anasema siku hiyo ambapo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Ilikuwa ni vita kati ya Waamori na wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Sasa swali naweza kujiuliza, hivi jua linaweza kusimama kwenye bonde?
Okay, hapana.
Mwezi unaweza kusimama katika bonde la Gibeon? Inawezekana? Sasa leo na sisi tuulize, huo mwezi unasimamaje kwenye bonde? Bonde liko chini, mwezi uko juu, vipi usimame kwenye bonde?
Wao wanakubali kwamba sawa kisayansi Biblia haijakamilika, lakini na hata Qur'ani haijakamilika kisayansi.
Kisayansi. Na ndio maana sasa kitu ambacho kimeelezwa na Qur'an ndio wataalamu leo wamegundua petroli eneo hilo ambalo limetajwa. Ile ilikuwa ni sehemu kama vile geography ambao sehemu ambayo Qur'an imeipoint. Leo ni katika mji ambao ni unaitwa Baku.
Okay.
Na ukiutazama katika ramani, na ili mtu uwe mwepesi, ingia katika Wikipedia. Wikipedia andika neno petroleum seep. Andika neno hilo petroleum seep katika Wikipedia, utaikuta historia hiyo inayoelezea mafuta yalivyogundulika pale, utaikuta nilichokieleza ndicho kipo pale. Kwa hiyo Qur'ani ilipointi vitu kama hivyo. Ndio leo wataalamu wamegundua katika eneo lile kuna petroli, ndio iligundulika kwa mara ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho wanasayansi ndio wameenda kutafiti wakagundua kwamba jua linatumia hewa ya helium. Kwa hiyo inafanya transformation kutoka katika hewa ya helium inakuwa ya hewa ya nitrogen inakuwa helium. Kwa hiyo ina maana jua pia linatumia mafuta.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho Mtume SAW siku moja, kuna hadithi katika Sahih Bukhari, kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Dhar. Ilikuwa kipindi cha magharibi, jua linazama.
Ndio.
Katika hadithi Mtume akamuuliza sahaba yule Abu Dhar, akamwambia sahaba Abu Dhar, atadri aina tadhhabu fi gharabati shams, ilikuwa ni jua linazama. Do you know where the sun goes? Unafahamu jua linaelekea wapi? Abu Dhar akasema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba Mtume swalla salama na Mwenyezi Mungu ndio anajua. Mtume akasema fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arsh fatasta'dhina fayudhana laha wa yushiku an tasjuda fala yuqbal minha wa tasta'dhina fala yudhana laha fayuqalu laha irji'i min haythu ji'ti fatatlu min magharibiha dhalika qawluhu ta'ala wa shamsu tajri limustaqarr laha dhalika taqdirul azizul alim. Mtume swalla salama wakati anamuuliza swahaba, ina maana kwamba swahaba alikuwa anajua alipomwambia unafahamu, lengo alikuwa anataka kufundisha kwamba unajua jua linavyozama linaelekea wapi. Alivyosema sijui, akamwambia kwa hakika jua linatembea linakwenda maisha mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, kisha jua linasujudu. Na ndio maana inapoenda kumsujudia Mwenyezi Mungu tunaupata mchana, tunapata usiku, tunapata mchana. Kwa hiyo jua linatembea, lakini linapomsujudia Mwenyezi Mungu kisha inaomba idhini liendelee na safari. Kwa hiyo jua linapewa idhini, lakini nasema wayushiku an tasjuda fala yuqbal minha fatasta'dhina fala yudhana laha, kwamba jua pia litafikia mahala katika mwendo wake. Ndio wanasayansi wamegundua ni miaka bilioni 10 ndio jua litakwenda kuzimika. Kwa hiyo Mtume anazungumza karne ya 7, wanasayansi wamegundua kwamba jua litatumia muda wa miaka bilioni 10, kwa sababu sasa hivi tuna miaka takriban bilioni 4.5. Kwa hiyo kuna miaka bilioni 5.5 itakamilisha mwendo wake. Kwa hiyo wanaamini kwamba ile hewa ikiisha jua litazimika. Kwa hiyo Mtume karne ya 7 anatuambia jua litaenda itafika mahala sasa litataka lisujudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku tunafanya kazi ya kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Sasa itafikia hatua inataka kusujudu, Mwenyezi Mungu atalizuia. Litaomba liendelee na safari, Mwenyezi Mungu ataambia hapana, rudi ulikotoka. Irji min haythu ji't. Kwa hiyo jua litahamishwa lirudi lilikotoka.
Fatatlu min magharibiha dhalika qawluhu ta'ala wa shamsu tajri mustaqarr laha dhalika taqdiru al-aziz alim. Unakuta Mtume hapo amenukuu hadithi akanukuu na aya kwamba jua itakapokuwa sasa limeambiwa hapana, rudi ulikotoka. Hiyo ndio dalili ya kiyama. Ndio wanasayansi wamegundua kwamba hapo ndio litazimika, kwamba jua litatoka baadaye kutoka magharibi mashariki kwenda magharibi, jua litaonekana linatoka magharibi kwenda mashariki, na hiyo ndio dalili ya kiyama. Baada ya hapo jua linazimika. Kwa hiyo sayansi inakubali hivyo. Kwa hiyo tukio hili la jua, na ndio maana leo sisi Waislamu, mfano kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Mtume SAW siku moja jua lilipatwa, na siku hiyo alikuwa amemzika mwanaye wa kiume anaitwa Ibrahim. Baada ya kufa mwanaye, siku hiyo jua lilishikwa, yani kule kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Lile tukio lile baada ya kutokea, kuna baadhi ya washirikina pale Maka, Waarabu, wakasema jua limepatwa kwa sababu mtoto wa Muhammad kafa. Ndio siku ambayo kuna sura imeshuka, inna a'tainaka al-kauthar. Ni sura ambayo ndio ndogo kuliko zote. Nataka tutakuja kuieleza. Sura ndogo ina aya tatu, lakini kuna Mungu ameweka vitu vya mahesabu ya kisayansi humo, hakuna mwanadamu anaweza akatengeneza sura kama hiyo. Tutakuja kuielezea hiyo maelezo yake baadaye katika mada zetu. Kwa hiyo Mtume alivyoambiwa hivyo kwamba jua limepatwa kwa sababu ya kufa mwanaye, Mtume akaona huo utakuwa ushirikina. Mtume akasema inna shamsa wal qamara la yaksifani al-mauta ahadin wala al-hayati walakinnahuma. Kwa hiyo Mtume baada ya kusikia kwamba wale Waarabu wakawa wanasema kwa ujinga tu, kwa sababu walikuwa hawajui chochote, kwamba jua limepatwa kwa sababu ya mtoto wa Muhammad kufa. Mtume akajua utakuwa ushirikina baadaye, watu wanaweza wakaliabudia jua kwa kujua kwamba mtoto wa Mtume swalla sallam alikufa wakati jua likapatwa. Mtume ndipo akasema kuwafundisha sasa Waislamu, akasema inna shamsa wal qamara la yaksifani almaut ahadin wala alhayati walakinnahuma ayatan min ayati llah fa idha ra'aytumuhu fasallu. Anasema the sun and the moon do not eclipse because of someone death or life, but are two signs. If you see them, offer the salat eclipse prayer. Kuna swala ile ya kupatwa na jua. Kwa hiyo Mtume anasema hakika ya jua na mwezi havipatwi kwa sababu kuna mtu kafa au kazaliwa, lakini hizo miongoni mwa dalili mbili za Mwenyezi Mungu. Mtakapoliona tukio hilo la kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, basi fanyeni haraka kwenda kufanya swala ya kupatwa. Kuna swala inaitwa kusufi, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Na ndio maana Waislamu si ikitokea matukio yale, si hatuendi kushangaa mwezi umepatwa na wala kushangaa kwamba jua limepatwa. Sisi tunatakiwa tukafanye ibada, tena inatakiwa suna mtakayo swali iwe ndefu mpaka ile tukio liishe, kwa sababu ndio tukio la mfano wa kiyama. Na kuna madhara pia yanapatikana kwamba utakapotazama jua limepatwa, watu wengi ambao wamefanya hivyo wamekufa macho. Na ndio maana hata wanasayansi wamekiri hivyo kwamba ikitokea ile tukio wanatumia miwani maalum kwa ajili ya kutazama ile tukio, lakini si Waislamu tumekatazwa. Na ndio maana kuna mwaka mmoja ilitokea tukio kama hilo.
Ndiyo.
Mimi nijaribu kutoa mada katika mitandao kwamba watu wakatangaza wanaenda sijui Mbeya, sijui ilikuwa wapi, kwamba ni sehemu ambayo ilienda kupatwa, wakafanya kama ni sehemu ya utalii. Bodi ya utalii ilitangaza watu waende huko, na baadhi ya wazungu walikuja kwenda kushangaa hilo tukio. Mimi kama Muislamu ambao tunajua hayo, Mtume ametukataza. Mimi nilitoa katika mitandao kwamba Waislamu wasiende, na hiyo ni dalili miongoni mwa dalili ya kiyama. Mnaweza mkaenda kutazama yakatokea maajabu, mkapata hata ajali au Mungu akagharikisha nchi. Maneno yangu nayazungumza hayo hayakwenda bure. Baada ya tukio lile, siku ile ile usiku wake ikawa ndio siku ambayo limetokea tukio la tetemeko lile la Bukoba, kama mna kumbukumbu hizo.
Kweli.
Ni baada ya tukio hilo. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimekatazwa na Mwenyezi Mungu na Mtume alafu kiende blank tu hivi. Ni kwamba kila kilichokatazwa lazima kina madhara. Kwa hiyo kama watu wana kumbukumbu, nilishai kutoa mada kipindi hicho, Waislamu wasiende, wafate viongozi wao mashehe wanavyosema kwamba watulie, wafanye ibada tukio litakapotokea. Watu wengine hawakujali wakaenda kutazama, na baada ya hapo itokea tetemeko lile Bukoba huko lilikumba baadhi ya maeneo na watu walipata maafa kipindi cha Rais Magufuli, kama una kumbukumbu hiyo.
Nakumbuka vizuri.
Kwa hiyo sisi tunapozungumzia jua tunalifahamu mpaka mwisho linapokwenda kuzama, mpaka linazimika kwa mujibu wa sayansi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mujibu wa maandiko ni kwamba sisi Waislamu tuna fursa kubwa sana ya kuuelekeza umma, kwa sababu tuna kitabu ambacho kimekusanya mambo ambayo katika mazingira ya kawaida si ya kawaida ambayo yanaweza kufanana na vitabu vingine.
Sawa, wakati huo huo, wakati tunamalizia kwenye hii mada, kuna hii swala kwamba kwa sababu mtume alikuwa hajui kusoma kama ambavyo imeandikwa, na hata kuandika alikuwa haandike, yeye alikuwa anatuma wale maharifa waandike. Kuna halifa wa mwisho aliandika kapunguza baadhi ya aya, huyo halifa wa mwisho aliandika. Labda hili lina ukweli gani?
Kwanza maneno sio kweli, kwa sababu Qur'ani kwa mfano tu, Qur'ani ina aya 6236. Sawa eh? Na pia ina maneno 76,440. Ina herufi 322,400 na 373. Kwa hiyo leo mtu akinyofoa herufi moja inajulikana. Kwa hiyo mtu anaposema si Qur'ani imepunguzwa, kwanza Qur'ani yenyewe inakataa, kwa sababu tulivyosoma katika sura ya 15 aya ile ya 9, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna nahnu, kwamba hakika sisi anzalna dhikra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndo anasema, yeye ndo ameiteremsha nini? Ameteremsha uteremsho huu ukumbusho, yani Qur'an, ambao tulisoma katika sura ya 15 hapa. Ngoja niirudie hapa. Sura ya 15 aya ya 9. Mwenyezi Mungu hapa, hii aya nilinukuu awali. Inasema aya ya 9 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa kwamba hakika sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani hii, mawaidha haya Qur'an, na sisi ndio tutakaoilinda. Kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameahidi kuilinda. Na ukisoma Qur'ani pia sura ya 41 aya 42, 41 42, Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani haitafikiwa na batili mbele wala nyuma yake. Yaani Mwenyezi Mungu ameilinda nyuma huko na mbele yake, haitakuja kuharibika. Na ndio maana leo watu wanajitahidi kutaka kutengeneza vitabu ambavyo vifanana na Qur'ani, wanashindwa. Na uthibitisho huo upo. Na tutakuja kueleza maajabu mengi ya Qur'ani kuonekana si kitabu cha kawaida. Na ndio maana leo Qur'ani kama Qur'ani mfano wa kawaida tu. Wataalamu wajaribu kuuliza maswali, wakasema kwamba ni maneno gani ambayo Mwenyezi Mungu, yani ni jina gani ambayo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja kwa wingi, yani kwa idadi kubwa. Watu walipokuja kuchunguza kwa kutumia kompyuta wakagundua kwamba Qur'ani imetaja jina Allah, yani jina la Mwenyezi Mungu mwenyewe limetajwa mara 2698. 2698. Na kama jana nilitoa mada ile ya kuhusu namba 19. Sasa ukiangalia 2998 ukiigawa kwa 19 inaingia mara 142, nayo inagawanyika. Na ndio maana Mungu ameweka namba 19 kwa sababu ndio kipenyo, ndio namba, kodi namba ambayo inatumika kwenye Qur'an ili watu wasiweze kuharibu. Na amesema tukipata muda tutakuja kuizungumzia kwa mapana yake. Na ndio maana leo sisi Waislamu tuna uhakika kwamba kitabu cha Qur'an leo hata kama vyote vipotee, wapo watoto wadogo tumeona katika mashindano wale, mtoto wa miaka 8 amehifadhi juzuu 30, 25. Kwa hiyo hata kama ikipotezwa leo hii ya makaratasi, akisimamishwa mtoto mmoja ataisoma yote, inarudi kama ilivyo. Tofauti na Bible. Mimi na Biblia 12. 12, na kila Biblia haijuani na mwenzie. Haijuani, yani hazijuani. Mimi ninazo. Na naweza nikasema katika baadhi ya wahadhiri ambao wanaongoza kwa vitabu vingi, mimi naongoza kwa vitabu vingi hapa Tanzania, labda wahadhiri wa nje ya hapa kuliko mhadhiri yoyote. Na ndio maana hata safari yangu ya kwenda Msumbiji ile ambayo tulipata shida kule, mimi nilibeba vitabu 100 kama na 45 vya hoja. Kwa hiyo kwanza mimi na vitabu vingi sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hakuna hoja ambayo Muislamu anaweza akaletewa. Na ndio maana Qur'an Mwenyezi Mungu anasema la ya'zubu an mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin, kwamba hakifichikani chochote kile kilichomo mbinguni wala kilichopo ardhini wala kidogo kuliko hiyo dharra. Yani dharra katika lugha ya Kiingereza ni atom. The smallest particle of the matter is an atom au small units. Kwa hiyo wataalamu hata kipindi hicho walichogundua walipoitafuta Qur'ani sura 34 aya 3 kwamba Qur'ani imetaja atom. Zipo aya nyingi zimesema hivyo. Kwa hiyo wataalamu wakagundua kwamba kumbe Qur'ani imetaja atom, kwa sababu atom ndio chembe ndogo kuliko yote. Lakini baadaye wakagundua nuclear, na ndio waligundua mabomu ya atomic. Wakasema Qur'ani ishataja atomic. Walipogundua mabomu ya nuclear, wakaja wakaleta hoja kwa Waislamu kwamba kumbe Qur'ani kuna kipindi inajua, ila kuna wakati ukipita Qur'ani haijui. Sisi tumegundua nuclear. Qur'ani inasemaje?
Wakapewa aya hiyo sura ya 34 aya ya 3 kwamba Mwenyezi Mungu anasema la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi wala asghar min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin, kwamba hakifichikani chochote kilichomo mbinguni wala ardhini, hata kidogo kuliko atom, yani hata kidogo kama atom au kidogo zaidi ya atom au kikubwa zaidi, isipokuwa vyote vimedhihirishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chenye kudhihirisha kila jambo. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wamegundua atom, lakini Qur'ani ikasema kuna kidogo kuliko atom. Unaona? Kwa hiyo hakuna hoja ambao wanaweza wakaletewa Uislamu hiyo hoja ikashindwa kujibika. Ndio maana wanasayansi wengi wakifanya utafiti wao wakiikuta Qur'ani wanakuta tayari Qur'ani ishatangulia wakati. Kwa hiyo hiyo ndiyo Qur'an.
Sawa, basi sasa tuje kwenye